Ya Engineer Kimori, Your Excellency, my party leader Raila Amolo Odinga, my colleague Governor James Ongwae na Professor Ongeri na Mama County na waheshimiwa wote ambao wako hapa na wananchi wote wa Kisii, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi kwanza nataka nichukue fursa hii kuleta rambirambi kwa jamii, kwa familia na jamii ya Engineer Kimori kutoka Kakamega. Engineer nimemjua kwa miaka mingi, lakini wakati nilifika hapa nilikuwa sijajua amekufa. Hiyo ndio ukweli, kwa sababu wakati nilikutana na baba akaniambia twende na wewe matanga kule Kisii, nimempoteza engineer. Na unajua wewe ukiwa mtu wa mkono unafuata tu amri. Nikasema ndio baba, tutaenda na wewe. Ndio kwa sababu nimefika hapa. Na wakati nilifika hapa nikaona, oh, huyu kumbe ni rafiki yangu. Na pia kwa sababu mimi napenda watu wa Kisii, mimi nilisomea hapa Kisii School, kwa hivyo nawapenda watu wa Kisii kabisa. Nikasema nije, lakini pia huyu kijana yake Evans, huyu kuja hapa kijana, nimemupa kule kazi kule Kakamega. Alikuja kunitembelea kwa ofisi na nikasema napenda watu wa Kisii. Nikaona masomo yake ni ya juu kabisa, nikampa kazi paka Busia, nikafanya reference kwa ule governor wa Busia. Na wakati huo akaniambia baba yake anaugua, na sikujua ni huyu, najua yeye upande mwingine, najua kijana yake upande mwingine. Leo ndio nimefika hapa nikapata pole na familia yako keti. Lakini hii ugonjwa wa kansa umeua watu wengi Kenya, hata kule kwangu. Ndio kwa sababu sisi viongozi wa Lake Region Economic Bloc, vile Bwana Ongwae amesema, tuliketi chini tukaamua tunataka tuwe na research center na hospitali kubwa ya kansa katika Lake Region Economic Bloc, na tukaamua itakuwa hapa Kisii, na satellite branch itakuwa kule Kakamega na kule Kisumu, na tunashirikiana na vyuo vikuu vya Kisii, Masinde Muliro na Maseno, na tayari tumepata mdhamini kupitia kwa huyu gavana wenu James Ongwae kutoka ng'ambo. So huu mradi utaanza hivi karibuni. Pili, mimi vile mnajua nimekuwa kwa chama cha ODM hii miaka yote, mimi nimekuwa kwa siasa. Hata watu wengine wanakimbia nini, mimi niko tu pale. Na mimi nimekuwa na baba hii miaka yote, na nina sababu. Mimi nina akili timamu, kichwa yangu icharuka. Nimekaa na yeye kwa sababu nimeona yeye ni kiongozi shupavu ambaye akipata nafasi anaweza kusaidia nchi hii. Mambo mengine ya mathiori thiori hiyo sahau.
Tunataka kiongozi ambaye anaweza kuleta amani katika nchi yetu, na nina hakika baba anaweza kufanya hayo. Tukishirikiana vile nimeona vile mlifanya Bonchari, tukapata kiti ya Bonchari, na tukiungana na nyinyi Lake Region Economic Bloc, tuna watu karibu milioni 14. Wakati huu mpaka tuwe pamoja, tuone upande wetu huu tunapata kiongozi wa nchi hii, na tutarudi hapa wakati wa siasa tuongee siasa. Leo tumekuja tu tumsindikishe injinia ambaye amekuwa mwanachama mashuhuri kabisa katika chama chetu. Ningeomba tu Mungu amweke mahali pema peponi. Hiyo ndio njia ya kila mtu, kwa sababu tuna mahali tunaenda. Nataka nichukue fursa hii nikiwa Deputy Party Leader ODM nikaribishe kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alete rambirambi zake.